Na hizi ni stori zetu. Na hizi ni stori zetu.
Ninaamini uko salama salmini na kushukuru sana kusogelea Special 4u TV. Kusubscribe ni lako jukumu, ninakuomba sana usisahau kusubscribe kwa kutachi alama nyekundu. Yes, tumerudi na vitu vingine tofauti. Leo nataka nikujuze vitu vichache vichache vya kustaajabisha katika ulimwengu huu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, hivi vitu vipo kweli na vinatokea kweli? Sasa nataka nikuanzie na moja baada ya nyingine ili tuweze kwenda sawa. Mtu wangu, usisahau kutachi alama ya kusubscribe. Mwaka 2014 Queen Elizabeth wa Uingereza alitembelea sehemu ya maandalizi ya utengenezaji wa series ya season ya Game of Thrones. Waandaaji walimpa ruhusa ya kuketi katika ufalme kwenye the Iron Throne, lakini alikataa kwa sababu kuna sheria ya toka zamani ambayo queen au king haruhusiwi kuketi katika kiti cha enzi cha ufalme mwingine. So hivyo alikataa kwa sababu hiyo hapo. Je, wewe ungepewa nafasi hii hapo ungekataa? Lakini issue nyingine ni kwamba ni marufuku mtu kufa katika mji wa Longyearbyen nchini Norway, na endapo ikitokea mtu anakufa, familia ya mtu huyo inawajibika kwa kukubali tatizo hilo kutokea. Sheria haitaki maiti wala hawaziki mjini hapo. Sasa sijui inakuwaje kwa wale wanaokufa ghafla tu usingizini wakiwa wamelala, ama ndio tuseme kwamba watu wote wanakuwa wanajua siku yao ya kifo ni siku gani, hivyo wanaondoka maeneo hayo na kwenda kuishi sehemu nyingine wafie huko. Kuna wanasayansi na watafiti ambao wanasema pindi binadamu anapokufa kuna dakika 7 mpaka 20 ambazo ubongo unakuwa unafanya kazi, ambapo mfu anakuwa anakumbuka matukio yote kwa njia ya ndoto. Lakini hata hivyo wamekuwa wakipingwa na wanasayansi wenzao kwa sababu hakuna uthibitisho wa hilo. Je, wewe unaamini kuna uthibitisho wa hilo jambo? Kupitia hapa Special 4u TV tunaendelea na ishu nyingine. Watu wengi wamekuwa wakifurahia sana birthday zao, wamekuwa wakisherehekea sana birthday zao, yani siku za kuzaliwa kwao. Hata kama wazazi wao walifariki ile siku tu wanapowazaa wao na wakapata umauti, basi wao huendeleza kusherehekea birthday zao. Lakini bwana, nchini Korea ya Kaskazini watu wote waliozaliwa tarehe 8 mwezi wa 7 na tarehe 17 mwezi wa 12 hawaruhusiwi kusherehekea birthday yao kwa sababu ni siku ambazo viongozi Kim Jong Il na Kim Song walikufa siku hiyo. Je, wewe ungekuwa katika nchi hii hapo ungekataa kusherehekea ama ungeamua kwenda nchi nyingine ukasherehekee huko? Mimi nawajua wa Bongo, wa Kenya, wa Uganda na wa Burundi, wa Rwanda, sidhani kama ungeacha siku hiyo ipite hivi hivi kwa kupenda vile vitu vitamu vya keki keki bwana.
Na hizi ni stori zetu.
Lakini issue nyingine ni kwamba hivi umeshawahi kuwa na rafiki akawa na hasira nyingi juu yako, labda umemkosea tu kidogo akapatwa hasira nyingi sana mpaka unastaajabika, hivyo huyu kweli ananipenda ama huyu ni mtu wa karibu na mimi kweli, mbona ananichukia kwa jambo hili hapa? Ama umemuomba msamaha lakini bado anakasirishwa na kile kitendo chako ulichowahi kumfanyia ama ulichokifanya kwa wewe mwenyewe. Lakini watafiti wanasema mara nyingi yule rafiki yako unayemuona ana hasira juu yako ndiye anayekujali zaidi siku zote kuliko mtu mwingine yeyote. So hivyo basi tunatakiwa tuamini kwamba wale wanaotukasirikia ndio wanaotupenda, sio wale wanaotuchukia. Unajua kuna mtu mwenye chuki na mtu mwenye hasira, ni watu wawili tofauti. Na watu wengi wamependa ama wanatumia sana simu za rununu, tunaita smartphone, simu ambazo zimekuwa ni tishio wa kila mtu akinunua hii anataka kumtishia mwenzake kutumia hii. Watu wengi wamekuwa wakitumia iPhone, wametumia Android. Kwa mfano simu za Samsung ni Androids nyingi, iPhone wana kampuni yao na maisha yao kivyao peke yao wamejitenga. So wacha nikujuze kwamba maana kuna watu wanajishusha chini sana pale wanapotumia simu fulani, lakini nakujuza kwamba kwa utafiti uliofanywa mwaka huu, simu zinazotumia mfumo wa Android zimekuwa bora zaidi kuliko Apple, yaani iPhone, katika utendaji wa kazi kwa asilimia kubwa. Lakini utafiti huu sio kwa simu za Tecno, Itel, Infinix na nyinginezo. Maana kuna watu wanatumia Tecno, wanatumia Infinix, wanasema kumbe sisi ni bora. Hapana, utafiti huu unahusu simu za OnePlus 7T, alafu wanatumia Xiaomi Mi 9, Google Pixel, Samsung Galaxy S10 Plus, Oppo Reno, Reno 10X, Huawei P30 Pro na Nokia 7 1 Plus. Hizo ndizo simu ambazo zinasemekana kwamba ukizitumia basi mfumo wao wa Android ni beta zaidi kuliko mfumo mwingine. Kitu kingine nataka nikujuze, mwigizaji Brahmanandam kutoka nchini India ndio Mwigizaji aliyeshikilia rekodi ya Guinness Book ya kuwa mwigizaji aliyeonekana katika filamu nyingi zaidi duniani. Ameonekana kwenye filamu zaidi ya 1000. Ni kitendo ambacho hakuna mtu mwingine ambacho ameweza kukifanya na ameweza kuigiza, ila yeye peke yake ameonekana katika filamu hizo. Watu wengi tumekuwa tukiogopa sana ghost, tumekuwa tukiogopa sana vitu vinavyotokea ambavyo ni mizuka, tunashtuka usingizini, kuna mambo mengi tumeyaota. Lakini watafiti wa Holofact wanaamini kwamba mizuka ama ghost, roho mbaya, zipo kweli, na wanaamini roho hizo haziwezi kukuua, bali zipo kwa ajili ya kukutisha tu, na zina uwezo wa kukufanya wewe ujiue mwenyewe kwa uoga na hofu yako mwenyewe.
Na hizi ni stori zetu.
Mwanasayansi Stephen Hawking alizaliwa tarehe 8, siku ambayo Galilei Galileo alikufa, na alikufa tarehe 14, siku ambayo Albert Einstein alizaliwa, na hao wote watatu ndio waliotoa siri kuhusu sayansi ya anga. Na huyo Hawking hakuamini uwepo wa Mungu, na ana kitabu alichokiandika akidai ni ushahidi kuwa Mungu hayupo bali ulimwengu unajiendesha wenyewe. Jambo lingine usilolijua ni kuhusiana na mwanamieleka The Undertaker. Mwanamieleka The Undertaker ndiye anatajwa kuwa mwanamieleka wa muda wote, na pia ndiyo anayependwa zaidi katika mchezo huo, na ndiye anayeshikilia Guinness Record ya kushinda mapambano makubwa ya WrestleMania kwa mfululizo. Ameshinda mechi 24 kati ya 26. Upo hapo ndugu yangu. Lakini kitu kingine usichokijua ni kwamba kwa kawaida duniani kuna watu zaidi ya 4 wanaofanana na wewe kwa kila kitu kwa asilimia kubwa, na upo uwezekano wa asilimia 19 wewe kukutana na mmoja wao. Maana sometimes tumekutana na watu wanatuambia wewe nimekuona sehemu fulani, wewe nimekuona sehemu fulani. Ya, wakati mwingine ni kweli umeonekana katika tukio hilo hapo, na wakati si wewe, ni mtu mwingine ambaye ameonekana hapo. Lakini pia wanasayansi wanaamini kuwa kwa asilimia kubwa ya watu waliozoeana wanakuwa na mwingiliano wa mawazo kidogo wakati wanapokuwa pamoja au mbali. Au ndio maana unakuta muda mwingine mkiwa pamoja mnaweza kutamka maneno sawa kwa muda mmoja pasipo kutarajia, au unakuta mmoja akiimba nyimbo basi asilimia kubwa na mwingine ataiga. Je, imeshawahi kukukuta labda unamwaza mtu fulani ambaye hujawasiliana naye muda mrefu, na baada ya kumaliza tu na yeye anakupigia simu? Nadhani hicho kitu ni watu wengi sana tumekutana nacho na kimeweza kuwakumba watu wengi sana, au sio? Lakini watu wengi siku hizi wamekuwa wakitazama movie za ngono, yani wamekuwa na ushawishi sana, vijana wengi sana wamekuwa na utamani, anatamani sana sana kutazama video za ngono. Lakini nakujuza kwamba basi usiwahi kwenda kutembelea nchini Korea, maana Korea Kaskazini si mchezo. Nchini Korea Kaskazini ukikutwa unaangalia video za ngono, yani porn, adhabu yake ni kifo tu, hakuna kingine. So wewe ukipatikana tu ama ukijulikana tu wewe unatazama, ama ukijulikana wewe ulikuwa unaangalia video hizo, basi ujue adhabu yake ni kifo. Na pia kitu kingine ni kujuze kwamba endapo nchi zote zinazopata usiku sawa zinazima umeme na aina yoyote ya mwanga wakati wa usiku, basi anga ingeonekana hivi ambavyo unaiangalia mtu wangu. So kupitia hapa Special 4u TV unazidi kujitazamia vitu ambavyo ni maajabu kabisa, au sio? Mwaka 1783 alizaliwa mtoto wa kiume mwenye vichwa viwili, na kichwa cha pili kilikuwa kifanya kazi. Pia mara nyingi mtoto huyo alikuwa akilia aliposikia miguno au sauti ya kichwa hicho cha pili. Alikufa mwaka 1787 baada ya kung'atwa na nyoka aina ya cobra. Wakati mwingine bwana, kuna miujiza inakuja ndani yetu, lakini mwisho wa siku tunakuja kushtukia pale ambapo tumekufa, kwa sababu unajiuliza mtoto anazaliwaje na vichwa viwili? Ni baba tofauti waliingiza pale wakafanya mambo yao tofauti, ama ni aje?
Na hizi ni stori zetu.
Anyway, jinsi unapozidi kuzeeka ndipo unapoteza hamu ya kusikiliza muziki mpya. Ndio maana wazee wengi wanapenda nyimbo zile za zamani kipindi wanakuwa tu. So usishangae ukija ukikua alafu ukajipata unapenda nyimbo za zilipendwa zile ulizozipenda. Yaani kwa mfano sasa hivi unapenda nyimbo za Diamond, za Chris Brown, za Otile Brown, basi inawezekana ama za kina Willy Paul. Inawezekana pale unapozeeka ndio nyimbo hizo hizo zikabaki kwenye ubongo wako ukatamani kuzisikiliza tena na tena. Lakini pia tafiti zinaonyesha wakati wa vita, njaa, msongo wa mawazo, kuna kuwa na ongezeko kubwa la watoto wa kiume kuliko wa kike. Hivi tujiulize ni kwa nini inatokea hivyo, na tunavyoambiwa kwamba mwanaume akiwa weak sana basi mtoto atakayepatikana ni wa kike, na akiwa strong anapatikana mtoto wa kiume. Je, hapa mwanaume anakuwa yuko strong ama anakuwa yuko weak sana? Lakini tafiti nyingine zinasema kwamba watu wenye nyusi nyingi wengi wao wana hasira kidogo na hasira zao zinakuwa za muda mfupi tu. Je, wewe una nyusi nyingi ama una Nyusi kidogo. Sasa wale wenye nyusi nyingi nadhani ndio hiyo. Wenye nyusi kidogo da, usicheze nao, inaonyesha hao ni hatari sana. Lakini baada ya kupigwa na bomu la nyuklia wakati wa vita ya pili ya dunia mwaka 1945, raia wa Japani walikuwa wanavaa hivi kama unavyoona katika picha hii hapa. So mambo ya maski haya hayakuanza leo, yalianza huko nyuma sana, yaani huko mbali sana. Lakini tafiti nyingine inasema kwamba wanasayansi wamegundua njia mpya ambayo itafanya mwili wa marehemu kugeuka kuwa mti baada ya kuzikwa, inayoitwa Capsula Mundi ama Mundi. So kama ulikuwa hujui, now you know. Je, umewahi kumsogelea mtoto karibu sana, ukasogeza sura yako karibu na ukaona mtoto anaanza kutoa milio ya adabu, anaanza kulia, anashtuka na waza ni nini hiki kinanitokea? Sasa nikwambie, katika picha hii unavyoitazama, hivi ndivyo mtoto anavyokuona wakati unapotaka kumbusu. Ndio maana mara nyingi wanalia. Unamsogelea hivi mtoto, unashangaa anaanza kulia, kumbe anakuona kama zimu vile fulani. Maisha haya ni hatari sana. So jambo usilojua sana usiku wa giza, unasema huyu mtoto mbona analia na nataka kumbusu, kumbe tatizo ni hilo, anakuona kama mzimu hivi. Lakini tafiti nyingine zinasema 80% ya watu duniani imewakuta hali ya kuota ndoto anakimbia, lakini kila akijaribu kukimbia kwa kasi anashindwa au kudondoka dondoka, au anaota anapigana, lakini kila akirusha ngumi linakuwa halina nguvu, ngumi yake inakuwa haina nguvu. Je, wewe imewahi kukukuta hiyo? Tafiti zinasema hali hii mara nyingi inatoka na endapo mtu ukilala wakati una mawazo mengi, kulala ovyo na kupelekea ganzi salama kutotoka kwa ufasaha. Vipi, imeshawahi kukutokea wewe huko ulipo? Inaweza kuwa imeshakutokea, lakini unashindwa tu kusema kupitia hapa katika comment. Weka comment yako mtu wangu hapo tuweze kujua kweli imewahi kukutokea. Jambo usilolijua lingine ni kwamba mwaka 2014 Joan Rivers aliibuka na kusema kwamba Obama ni shoga na Michelle ni mwanaume aliyebadilisha jinsia. Baada ya nadharia hiyo kushika kasi, Joan Rivers alikufa kwa kifo cha kutatanisha. Nadhani watu wengi tulimzoea kama Bibi Bibi kwenye kipindi kile, alikuwa anaongoza kwenye kipindi fulani hivi cha huko US. Kile kipindi watu wengi walikuwa wanapenda kukitazama sana. So alikuwa anafanya vizuri sana sana Joan Rivers, na watu wengi walimkubali. Alikuwa ni American comedian ambaye yeye alikuwa amezaliwa huko nchini Marekani, ambapo alikufa tarehe 4 kama unakumbuka ya mwezi wa 9 mwaka 2014, na alizaliwa tarehe 8 Juni 1933. Ulikuwa ukimuona hivi unaweza kudhani si mzee, yani ni mzee muonekano, lakini alitakiwa awe ameshazeeka sana, kwa sababu miaka aliyokuwa nayo ni miaka mingi sana, ambapo kiukweli kikawaida ni hatari. Anyway, twende issue nyingine bwana. Nchini Switzerland kuna hoteli ya wazi na kulala kwa usiku mmoja gharama yake ni sawa na Tanzania shillings 550,000. Hizo ni sawa sawa na Kenya 27,500. So hivyo nao umejua baadhi ya mambo kidogo umeyafahamu, lakini jambo lingine la kushangaza ni Aldi Riza ni mtoto kutoka Indonesia. Wakati akiwa na miaka 2 mpaka 3 aliingiwa na uraibu wa kuvuta sigara, ambapo inadaiwa kwa siku alikuwa anavuta sigara 10 mpaka 20. Mtoto huyo kwa sasa ameacha kabisa. Je, haya ni maajabu si maajabu mtu wangu? Lakini issue nyingine acha nikuelezee kwa urefu kidogo. Yani mtu mmoja kutoka Marekani baada ya kuachana na mke wake na kesi kufikia mahakamani, na baada ya kesi kuisha, mtu huyo alitakiwa amjengee mke wake huyo nyumba kama moja hivi ya makubaliano ya kutalakiana, lakini amri hiyo haikuwa imesema ni wapi nyumba hiyo inatakiwa kujengwa. Ndipo mtu huyo alipoamua kwenda kujenga nyumba hiyo mbali kabisa porini, karibu na pwani ya bahari, na alimuunganishia maji ya chumvi ndani ya nyumba hiyo. Baada ya kulaumiwa, alijitetea kuwa katika makubaliano hawakusema ni sehemu gani anatakiwa akaijenge nyumba hiyo, na yeye ameamua kujenga huko kwa sababu anaona itamfaa huyo mke wake baada ya kuachana. Je, wewe ungependa kweli kuweza kwenda kumjengea mtu ambaye mmeachana naye mbali, ama ungependa kumjengea tu hapo karibu na wewe ili awe anaona kile ambacho unakifanya? Maana siku hizi watu wanapenda kuonyesha ex wake ni kipi amekifanya, kanunua gari mpya, ama ana boyfriend mpya, ama ana girlfriend mpya, basi anataka kumuonyesha kwamba I have a new catch. So now you know, ikuume ikuumize, lakini huyu anataka kumjengea huko porini kama kumkomoa. Tuachane na huyo. Lakini issue nyingine inasema inaaminika kadri mahusiano yanapozidi kudumu, pia neno na kupenda nalo linapozidi kutamkwa mara chache na kufifia kabisa baina ya wapenzi hao. Je, upo hapo unalijua hilo? Je, imekupata hiyo? Kupitia Special 4u TV mimi sitaki kuzungumza sana sana, wacha tu niishie hapo. Ninachokuomba, kama imekubamba basi tupia alama ya like hapo, touch hiyo alama Lakini pia comment yako hapo chini ili tuende pamoja. Nakushukuru sana. Jina langu Jack Special, hadi wakati mwingine. Asante.
Na hizi ni stori zetu.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama jackspecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special 4u TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia jmbasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Nakushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.